Ametenda. Mimi nafikiri kila mmoja ameona mechi ilikuwa ngumu, tumepambana, otherwise vijana wametoa jasho na damu, tumepata point 3, ni jambo zuri kwetu.
Tuambie, tunaona mgumu mpira mnapokutana na Mashujaa inakuwa ngumu ngumu. Nini siri?
Sisi sio Mashujaa, kila timu ambayo tunakutana nao mimi naamini kwamba inakuja kwa ugumu zaidi. Nafikiri umeona, nazungumza siku zote kuna watu wanajaribu kuharibu mpira katika nchi. Wewe utaona namna ambavyo Mashujaa jinsi ambavyo walivyokuwa, sio Mashujaa wale ambao tunaona kila siku. Lakini sisi kama timu kubwa tuna wachezaji ambao wamemachua, wanaweza kupambana. Tunawashukuru sana wachezaji wetu. Lakini lazima tuseme kuna vitu lazima tubadilike ili mpira wetu uweze kuchezeka. Nafikiri umeona namna ambavyo walivyovaa Mashujaa leo. Lakini otherwise iko siku maneno yangu atanikumbuka hivi katika viwanja vya Benja, viwanja vya KMC. Viko siku inaweza vikatokea fujo bila sababu yote. Lakini tukawa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo katika hii mechi.
Penati mbili, magoli ya penati mbili pengine hayawaweki wasiwasi kwamba mna magoli mengi, mnazidi kuongeza magoli ya penati.
Sisi hatuhitaji goli la penalty, tunachohitaji kupata pointi 3. Kwa hiyo tumepata pointi 3, sisi kwa tunashukuru. Nawapongeza sana wachezaji wetu wa Simba. Technical bench wamefanya kazi kubwa, mashabiki wamekuja wamepambana. Kimsingi tuna ratiba ngumu. Tutaendelea kupambana, tutaendelea kusupport team ili kuhakikisha kila mechi tunakwenda kuchukua pointi 3.
Unafikiri lengo la mwalimu lilikuwa ni nini kuanzisha wachezaji kama Kibu Denis, Shabalala, Kapombe, wale wazoefu wote nje? Lengo lilikuwa ni nini?
Mimi nafikiri mwalimu anajaribu kurotate. Mwalimu anajaribu kurotate kwa sababu unajua juzi tu tumetoka kucheza mechi ya kimataifa, leo tunacheza ligi na nafikiri Jumapili au Jumatatu tunacheza na JKT Tanzania. Kwa hiyo mwalimu lazima afanye rotation. Kuna wachezaji baadhi wapumzike, kuna wachezaji wapate nafasi ya kupambana ili kuona namna ambavyo wanaitetea timu.
Ndio. Pengine matokeo haya yanawapa pengine hamasa gani kuelekea mchezo unaofuata? Tunaona na ratiba ipo ngumu ngumu.
Kubwa mimi nasema kwamba hii si mechi. Sisi hatuchezi mechi, sisi tunakwenda kupigana vita. Hizi ni vita. Na tuambie kila mwana Simba anahitaji kubeba silaha kuhakikisha kwamba anakwenda kupambana katika hii vita. Nafikiri leo waandishi wa habari mmeona kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwenye ligi yetu. Endapo laiti kama ingekuwa hali hii ambayo inaonekana leo ingekuwa inaonekana kila siku, mimi nafikiri kwamba kuna baadhi ya timu zingeonekana performance nzuri. Hawa Mashujaa ndio timu ambayo imefunga utando Dar es Salaam Young Africans. Umeona namna ambavyo goalkeeper wao utoto aliofanya. Mechi ya Yanga alikuwa anawapa magoli. Otherwise tunasema kama inafika mahala timu za jeshi ambao sisi tunaamini ndio walinzi wanajaribu kuwatia watu raia kwenda kuahidi pesa, iko siku maneno yao watakumbuka. Inawezekana amani ikatoweka kwa namna ambavyo mambo yanavyofanyika.
Kwani waliahidiwa pesa na nani?
Yes, waliahidiwa milioni 80.
Kutoka wapi?
Mkuu wa jeshi anatakiwa tueleze milioni 80 nani kaahidi hii timu ya jeshi, kwa sababu ndani ya milioni 80 zilizoahidiwa, laiti kama ungepata matokeo viongozi wa hii timu wangepata zaidi ya milioni 50. Maana yake sio uongozi walioahidi. Watuambie nani kaahidi. Na kama kweli jeshini kunaruhusiwa mtu raia kwenda kuweka ahadi kwa wanajeshi waje kupambana, iko siku mtu huyu ataingia katika jeshi kupeleka hela ili ndio Mashujaa ni timu ya jeshi.
Wanasema ni timu ya jeshi. Kwani ni vibaya?
Leo kama inafikia mahala timu ya jeshi na kuingia mtu raia kwenda kuwekea ahadi wapambane, iko siku raia ataingia kwenda kuwekea pesa ili mradi waachie wapate kufungwa.
Mlimradi waachie. Pengine ratiba ambayo mko nayo na game mnatazamia mkitoka KMC wamewapeleka kule Tabora. Mkitoka hapo siku moja kabla safari mnatakiwa kuelekea Morocco. Pengine haiwapi pressure kuelekea mchezo wa fainali.
Simba ni klabu kubwa. Tuna wachezaji ambao wameshamachua, wanajua kazi yao, watakuja watapambana. Dhamira ya Simba mwaka huu kuona namna ambavyo tunachukua mataji. Dhamira yetu kwenda kuchukua taji la ligi NBC ndio ile ambayo tunapambania. Tutachukua CRDB Federation Cup na inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tutakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika.
Top scorer ameshakuwa Ateba au bado?
Bado ligi ipo. Ligi inaendelea kupambana. Leo mmeona waandishi wa habari jana kuna kichekesho kimetokea. Kuna timu imecheza nje ya Tanzania bara. Mechi 3 goli 4, wameruhusu goli 1. Difference maana yake kwenye mechi 3 wamepata goli ngapi? 3. Ukizigawa moja moja mara ngapi? 3. Timu hiyo imecheza mechi 14 Tanzania bara, imeshinda kuanzia goli 3 kwenda juu.
Kwa hiyo hapo mnajifunza nini Kisugu?
Tunajifunza kuona namna ligi ya Zanzibar ni bora kuliko ligi yetu.
Ligi ya hiyo umekiri mwenyewe Kisugu.
Kwa sababu mechi 4 goli 4, mechi 3 goli 4. Umefungwa moja. Kwenye difference maana yake unapata goli ngapi? 3. 3 ukizigawa mara 3 maana yake ni 1 1. Mtu huyo amecheza bara mechi 14, ameshinda kuanzia goli 3 4 kwenda juu. Inakuwaje? Maana yake ligi ya Zanzibar ni bora kuliko ligi yetu ya bara.
Mmeshuhudia wenyewe.
Yes.
Kwa hiyo unaona turejee sasa, tunaona kesi ile Kisugu kama walipeleka kasi na kama ilikuwa siri siri utani utani, kumbe kweli ilienda. Majibu yametoka. Wewe pengine umepokeaje?
Mimi nilijua kila kitu ambacho kinakwenda kutokea, na baadhi ya waandishi wa habari nilizungumza hili. Hakuna kesi duniani unaoanzisha moja unaipeleka moja kwa moja kwenye mahakama ya rufaa ili kesi uweze ushinde. Katika taratibu za kawaida kuna mahakama ya wilaya, kuna mahakama ya mkoa, alafu baadaye unakwenda mahakama nini ya rufaa. Ile ilikuwa kini toto. Mimi nawaambia kama kesi imekuja kushinda yule mzee nani unamuita yule?
Mzee nani Magoma?
Mzee Magoma, kama aliwashinda, wewe unaweza kuwashinda TFF? Unaweza kwenda kushinda bodi ya ligi? Kama mzee Kagoma anawabimbilisa, niliwahi kuambia wajaribu, lazima waangalie kitengo chao cha wanasheria kuona namna ambavyo kinawasaidiaje katika hilo.
Wamehisi kama kasi wamewasusia na wamesema wanapeleka FIFA sasa.
Waende mahakama ya rufaa ni moja tu kwenye football, iko kasi, waende. Mimi nawashauri waanze chini, baadaye waendelee juu, lakini mnyama anakuja, tutamfunga yoyote yoyote aliyekuwa mbele yetu. Nani atatuweza kama umeshindwa mashujaa hawa? Niliongea mapema asubuhi, kitakachowakuta mashujaa kana kwamba kilichowakuta katika uwanja wa Lake Tanganyika. Tuliwafunga dakika 90 ngapi? 90. Na leo wamekufa dakika ngapi?
Ya 90 hiyo.
Wakajifunze mashujaa. This is Simba.
Wakajifunza. Kwa hiyo timu kubwa ni kubwa tu.
Yes, tumemachua. Juzi tumetoka kucheza na Stellenbosch. Watusumbue hawa.
Lakini wamewasumbua.
Mgambo wanaonunulika.
Wewe nani? Kisugu utasikika. Yalimponza mtu haya.
Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Tuendelee kupeana support ili kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri, kila kitu kinakaa sawa sawa.